Jambo from Mamas African Pot. Good evening, good afternoon, good morning. I'm just glad you are watching. I am just glad for your support. I don't have much to say. I glorify God for giving me you people. You've been so nice to me, been supporting me. Thank you for making me reach 5,000 subscribers. You are a family and community. Since the channel is for food, let me just say what I'm cooking today. Then maybe as we continue, we will talk some more. I'll chat some more with you. So for today, I'm making a coastal candy. This is a coconut candy. It's called kashata. This is one candy I used to like when I was a kid. It was very popular during those days. And it was a candy, I don't want to say for the poor, but it was a candy that was easily available because it was just a homemade candy. So for those who could not afford the shop candy or those, candy, we used to have this. So I grew up to like it. And today I just wanted to share with you, to show the feelings of my childhood candy. Now for this candy, we use coconut, we use cardamom, we use sugar, a lot of it, and we mix. We also use food coloring. This is to make it good appearance, good looking. Now, for this day, I really wanted to do this on live stream, but unfortunately my live stream was tagged, so I could not do it on live stream. So since I'd already arranged to do a live stream, it was on a Sunday, I decided why not just continue doing it, and I just post it like a normal post. And sure, I did it. I don't regret, because it is one of the quite a number of them that I just did and kept aside, saying that maybe in future someone may come across it and will know how to prepare kashata.
Kashata is a candy, a Swahili candy, a Swahili candy, a Swahili coconut candy. Sukari, pilipili
It's called kashata in Kiswahili.
na nanasi.
And it is a very nice and very sweet candy.
It is candy made of coconut.
And I would also want to say that it is energy giving.
I've grated the coconut. Changanya juu na chini, hiyo unazima
It's healthy because there's fat in it, there's sugar. I don't want to mention the food coloring, and very tasty because of the cardamom.
pesa
So please just give me your eyes. Let's make this kashata together. I do it with a lot of love.
kwa sababu mkono itafanya kazi polepole kwa makini, kwa sababu ndio.
And if in any case you have a question or clarification on how did I approach this, just let me give an answer to that. Now for live, it is always very simple. I just do it, no editing, no nothing. We talk. I get maybe advice from you people. So I really love doing live stream.
Mkono inatakana ulegeze mkono
But for now, I was forced to do this, which is just part of, I don't mind it.
ndio usipate haya matoboko.
So please watch.
But unfortunately my
And if you're just visiting for the first time, I'm just requesting you to subscribe.
mpaka kesho.
There are more of this that I've done.
I don't want the day to pass bila kupika.
For those who have visited for more than once or have already subscribed, please do like. As I said, Seek clarification, that is comments, and share.
USB does not allow.
Share so that other people may have an idea on how to prepare kashata.
Leta iliki.
Thank you so much, and keep on watching till the end. Asante.
Lete sukari. Maybe I've not been taking medicine. I should take it. I was feeling good.
It's not about your heart. And you're not taking measurements. If you're taking measurements, it's a different story. Because if your heart is overworked, it will definitely cause a problem.
Stop.
It's not even a stroke. It's a stroke. It's bad.
For kashata, we need 2 cups of coconut to measure. Let's see if it is going to fill 2 cups. So there, 2 cups. Lakini sasa shorts unajua iko na time limit. Half a cup of water.
Yeah, we after now grating the coconut, measuring the coconut, you add some sugar, water.
For 2 cups, it is a cup of sugar.
This water is for cooking the sugar, to cook the sugar, because it's supposed to be cooked until it dries up, the water dries out. So then it's when you add your coconut and you let it dry. So keep on watching. It is something that it is so much self-explained that if in any case you want to prepare kashata, it's quite easy.
Zimemwagika? Nimeziweka hapo zote nimeshangaa. Ningesema kwani kuna mazinga umbwe.
So as you can see, that's my kadam.
And to have very soft
I've added the water, the sugar, and I let it boil.
iliki, I'll put some sugar za kuponda hiyo, ponda iliki.
Just keep on watching.
Unaweza kutumia nini ama unaponda. Alafu
Nyanya.
This is my cardamom.
Cardamom.
Cardamom. Somebody's correcting me here. And food coloring iko wapi?
Kuweka.
I didn't get red, so I'll use the ya yellow. But nyekundu ilikuwa nzuri zaidi. I remember when we were kids we used to love kashata za yellow.
Ziko za kila color. Kuna kashata.
Kitu sijaona ni za green.
Kuna kashata? Nafikiri kashata.
Kashata zikuwako tu ni yellow tangu zamani. Nafikiri walikuwa wakiweka turmeric kwa sababu food coloring ilikuwa iko kwa fashion kweli.
Zilikuwa za yellow. Red ni most recent wameweka yellow. Color ya mabuyu. Lakini kuna ile nyingine si kashata. Hiyo sijui ni sukari ni nini. Ni a bit nyekundu, si ladu.
Ladu.
Sijui kwa hii siikumbuki. Hiyo ndo sijaiona so far. Maybe ni a different type of kashata.
Ama inaitwa nini ule? Yeah. So we just let the sugar boil until the water evaporates. Ongeza maji kidogo. Sasa tupatie hii mpaka hii. Hii rangi naona hizo iliki hazikupondeka vizuri. Kuna iliki ya kuku ambayo imeuzwa imepondeka. Angalia. Sija post ya samaki si kijiji. Ni dhambi kufikiria hivyo, hata kama yuko
Sidhani. Kila mtu ana pesi yake.
ana shida yake.
Kila mtu ana pesi yake, huwezi jua.
Well, me, I'm really low. Umeangalia hivyo vyakula viko kwa friji? Na Sunday, nikikula asubuhi I don't
You don't eat
niwa ninashiba.
Ni za one week
So jioni nakunywa tu hiyo chia. For Swahili candy, Swahili coconut candy, it is the same way you boil sugar for kaimati. It is the same way you boil for coconut.
Sasa tomorrow tomorrow hiyo.
Hata sijui kwa nini nasemanga tomorrow.
Papa is
You could post different.
Vikombe viwili vya nazi, kikombe kimoja cha sukari. Sawa tu na ya vishete, lakini hii haimalizi maji kabisa, kwa sababu nazi pia inatakana iive, haukaushi maji kabisa. Ndio ni kama nakuambia wewe. Eh, yaani Sali uko Barcelona.
Ushamwongelesha?
Ameenda ku hataki kuongea na watu.
Amechoka. Kweli.
Amerauka, amekuongelesha?
Ah, sijali, alikuwa anasema hata yeye mwenyewe ameambiwa tu na students wake tusha book kila kitu. Wote ni reimbursed.
Kwani wanamfurahia
Eh, wanampenda sana. Anasema they really
na ni watoto wakubwa kubwa.
Si ni watoto wa uni. I think ni ma second year ama first year something. Anasema Ah, the only kwa kweli.
Kama fourth year. Eh, nilikuwa nimeshapima nazi. So ni kuweka kitambaa.
Uko sure?
Tumejaribu mpaka na sali.
Okay.
Lakini sasa ile pale naweza kufanya na hiyo, alafu nikatuma hapa hivi nikaigeuza ikakuwa short, lakini Niki aliniambia picha zake haziko clear.
Inakuwa low quality. But si video itakuwa kwa tablet yenyewe.
Na sasa hizi zile za tablet naweza kutuma kwa Instagram kwa hii, alafu nika download nikatuma kwa project.
Si Si u download tu nani yako CapCut yako kwa tablet ama?
CapCut, tablet iko na CapCut.
Si ufanye tu.
So tablet
But si video itakuwa kwa tablet yenyewe.
Na sasa hizi zile za tablet naweza kutuma kwa Instagram kwa hii, alafu nika download nikatuma kwa project.
Si Si u download tu nani yako CapCut yako kwa tablet ama?
CapCut, tablet iko na CapCut.
Si ufanye tu.
So tablet ndio kugeuza. Sasa hii unaambiwa uache, unaangalia mpaka maji uone. Unaona bado iko wet.
Ikiwa hivyo si ni almost kaa ladu.
Si ni ladu tu hii pia, ladu ya nazi. Bado iko na maji. Sasa nasema saa zingine uiache kauke kauke.
Kwambia uifanye kama iko moto sana, hivyo nakwambia ushike maji. Kisu.
Niko nacho kinachokuja. Mm-mm.
Ah ah. Hey, hey.
Hii hapa ilikuwa mafuta.
Hey.
Oh.
Ah. Sijui kama itatoka, lakini uzuri hii ni nini? Sipaka mafuta, mbona mkunikumbusha? Imagine niko kama polisi. Ngoja nifanye makosa ndo nishike. Ndo nicheke. Imeshakauka maji. Unajua?
Mm.
Imekauka. Oh, imekauka. Chelewa. Imechelewa.
Haimwagiki. Inakauka haraka.
Nikwambia uifanye kama iko moto sana, hivyo nakwambia ushike maji. Kisu.
Niko nacho kinachokauka.
Poa kabisa.
Hello?
So that's my kashata. I'm waiting for it to cool down. Then I'll remove. It is called kashata. It's a Swahili candy.
I'm fine also.
Thank you.
What are you doing?
Yeah, we've come to an end to our kashata preparation, and that is how they look. They taste very good and look nice. So please do subscribe, like, comment and share. Bye for now, and thank you very much for watching. Bye bye.